Nyana. Yaani yule mwalimu George yule kanitongoza, nimemkataa. Yaani amenipiga ofisini, amenipa makazi, kusomba mawe, sijui nini. Ameniambia ni ata mtihani kwenye mtihani atanifelisha.
Huyo mwalimu kwa kweli hasipohamishwa hapa shuleni, wanafunzi tutafeli wengi, atabebesha wanafunzi wengi mimba. Yule mwalimu niliishi kumtongoza, nikamwambia mwalimu, ukiendelea na hii tabia naenda kukushtaki. Kwani hata leo mwalimu napishana naye kabla ni simjua ni zuri, kabla upepo kimbunga kabisa. Na wewe ukimzoesha ndugu yangu utakuja kujutia madhara yake.
Hata mimi hivyo hivyo aliniita ofisini akanishika, nikamwambia mwalimu, don't touch me.
Sio nyie tu, hata mimi aliniita ofisini akaniwekea pipi mfukoni, akaanza kunishika makalio, nikamwambia mwalimu, don't touch me. Tena mwalimu nikamwambia mwalimu, ukiendelea na kushtaki mpaka wale hajawahi kunishika. Yaani mwalimu ana kitendo kibaya mno, na mkikaria kimya, yani tutaona madhara yake. Sasa tushikamane, tushikamane wote, twende tukamshtaki huyu mwalimu, anatuchafulia ndoto zetu. Na ni kweli.
Kuna wengine hapa tutakia hata tuna nanili tunapenda hata tuna nanili Amina Maklaji hata kabla tuharibie ndoto zetu.
Mimi nataka niwe rais Mama Samia.
Mimi nataka niwe waziri mkuu.
Mwenyewe ndoto yangu nataka niwe Angelina Mabula.
Huyu mwalimu anachafua ndoto za wengine.
Wanafunzi,
Elimu ni mwanga. Shikamoo mwalimu.
marahaba, mjambo?
Hatujambo.
Kaeni chini. Kazi yangu mmemaliza
Ndio.
vizuri sana. Wewe umeandika nini? Ni mwandiko gani huu ambao nilishaukataa mimi hapa? Hivi huu mwandiko ndio mimi nimekufundisha hivi?
Hapana mwalimu.
Wewe siku hizi umeshakuwa na kiburi,
Mwalimu, sina kiburi.
umeshakuwa sasa.
Hapana.
Yaani nakupa kazi unafanya ambavyo unataka wewe, si ndio hivyo?
Hapana mwalimu.
Umeshakuwa na kiburi, umekuwa.
Hapana.
Sasa sikiliza, beba daftari lako hili uje mara moja ofisini kwangu, na nyie malizieni kazi haraka, mkusanye madaftari mniletee ofisini.
Wewe mwalimu shoga.
Ashura, mimi nimekuita hapa, sawa?
Ndio mwalimu.
Unajua wewe ndio unataka uteseke. Mimi nimekwambia hivi, endapo utanikubali hapa shuleni utaishi kwa raha sana. Utasomba mawe, utachimba visiki, utachimba jalala, utakaa relax sana. Lakini unapokuwa unaendelea unakuwa una roho ngumu, ndiko unapoleta shida. Sasa sikiliza, mimi nahitaji tukutane guest pale Makilikili leo tumalize mambo, sawa? Alafu pia nitahakikisha kwamba unapata chakula cha shuleni hapa, utalipia, utakuwa unakula bure. Na hela hii hapa pia unaweza
Hapana mwalimu.
ukashika basi.
Hapana mwalimu, mimi siwezi kuchukua hiyo hela. Wazazi wangu wananipaga hela ya kutosha na nakula chakula cha kutosha.
Ah, Shura, chukua bwana.
Ah, mwalimu, don't touch me. Na mwalimu, ukiendelea kunishika nitaenda kukushtaki.
Ah,
Nitafika mpaka dawati.
usifike huko basi na wewe. Mimi ambacho ninazungumza hapa ni kwamba nikuweke katika mazingira mazuri. Jumatatu mtihani, usiponikubali na kuhakikishia mimi nitakufelisha.
Mwalimu, na hakiki mtihani wako nitaufaulu. Afu mwalimu umeanza kuzidi. Ukiendelea kuwa unanigusa, mwalimu, mimi ni mwanafunzi, nahitaji kuwa kama Samia. Hivi mwalimu, unaponiambia twende gesti, Niende gesti nikafanye nini mwalimu? Ukiendelea kunifata nitaenda kukushtaki, unaniomba rushwa ya ngono.
Usifike huko tafadhali, usifike huko. Wewe kaka, kama umekataa, eh? Kama umekataa wewe niambie tu bwana sitaki. Nakuomba usifike huko. Aya, nenda. Nenda. Yaani
Wewe mwalimu, wewe umeshazidi, kila siku nakukatalia lakini haunisikii.
basi nenda mama, nenda, nenda. Katoto kana msimamo aka. Ingekuwa ni vile vingine vile nilikuwa napitia pitia tu. Sasa katoto kamekuwa kana msimamo wa hatari. Ninakashika kanambia don't touch me, usinishike. Poa, tutakutana.